Omokonyi bw'omorai bwense Professor Kithure Kindiki nigo aenekire buna serikali nebegete bosio amagania y'abakenya bonsi ase ekerenga giokoreta maonchorerio y'amagenderero ime y'ense ya Kenya. Niga yakwana chingaki akoreta aro ime ye county ya Nyandarua ase okorototo bwagachi obogendererete ase echiro ya Ndaragwa. Chingaki echio boigo Kithure Kindiki nigo arorekanire komochia bari bagokwana bobe igoro y'obokoreri bwa serikali ase atebire serikali ya Kenya Kwanza nigo bari n'ekerenge giogoikerania amagenderero onsi gochia ase abakenya.
Lazima tutembee na wananchi wote, wale wako na pesa, wale pesa yao ni kidogo. Sisi zote ni nchi moja na sisi zote ni Wakenya, na hii serikali inaamini ya kwamba uchumi wa nchi utabadilika kwa kiasi kikubwa kama tutaconcentrate huku mashinani, tuanze kuinua watu kutoka mashinani wajiweze, biashara yao ipanuke. So hiyo ndio mheshimiwa anasema tukuje hapa. Tuko na vikundi ya bodaboda, tuko vikundi ya watu ya mkokoteni, tuko watu ya mama mboga. Saa hii sio kesho, tuwasaidie biashara yao ipanuke kidogo. Si namna hiyo? Kwa sababu gani? Wale watu unasikia wanapiga kelele huko Nairobi, oh, bana saidia hawa. Kwanza wao wameshiba, wametosheka, wako na mali, watoto wao wanasoma na wako na pesa mingi. Sasa wanauliza, sasa kikundi kipata sijui 100,000, 200,000 itasaidia nini? Nataka tuwaambie hivi, kwa mama mboga, wamama wengi ile stock wanasungusha kwa biashara yao ni shilingi 5,000, 10,000. Huyo mama akipata elfu ingine kubwa, elfu ingine 10 ikuwe 20, itakuwa muujiza. Mnanielewa? So for a mama mboga, an extra 10, 20,000 is a miracle. It is an empowerment because their stock ni ya 10,000. Akipata another 20,000 inafika 30,000, mama atazungusha hiyo pesa, ata multiply, watoto watasoma na familia itakula chakula.